Wazee wengi kutoka vijijini katika kaunti ya Kisii wanazidi kukata tamaa kufuatia magonjwa sugu kama yale yanayoathiri uti wa mgongo kufuatia ukosefu wa matibabu ya dharura kwa wazee hao. Haya yalibainika wakati madaktari spesheli walipozuru kaunti ya Kisii eneo la Nyanchwa ili kuwapa wenyeji huduma na matibabu japo siku moja tu. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyo leo katika uwanja huu wa hospitali ya Nyanchwa. Ungedhani foleni hii ni ya uchaguzi, lakini si kweli. Kwani hii leo ni afueni kwa wagonjwa wanaotaabika na magonjwa sugu kama vile uti wa mgongo miongoni mwa magonjwa mengine. Madaktari hawa kutoka ughaibuni katika hospitali ya Mediheal mjini Eldoret wakielezea dhamira ya ziara yao hapa.
A lot of Gusii people are here, and we have seen patients who require specialized treatment in back pain and for that matter in spine. Also, similarly, we have seen a lot of arthritis here in this region.
The objective of this camp is basically to bring an awareness among the people. The dentist who is there today doing a dental camp, awareness about the oral hygiene among the people, so as to avoid certain conditions.
Lakini wengi hapa wakiwa ni wazee, imebainika kwamba baadhi wanaishi mbali na hospitali na shughuli ya leo inafufua matumaini yao.
Nimekuja hapa Nyanchwa Adventist Hospital kupata matibabu kwa sababu tumesikia Wahindi kutoka nchi za ng'ambo, wale ambaye wako na ujuzi ya kutibu wako hapa. Kwa hivyo leo watu hapa wanajaa, watu iko kwa wingi na laini zinaendelea, wengine wametibiwa wamekwenda, wengine wanaenda kutafuta madawa.
Mimi yuko mgonjwa miguu na niuma sana na mikono mwaka mzima, naendelea kutibiwa lakini pato pona. Leo nilisikia watu wanakuja hapa kutibu sisi, nikaamukia hapa.
Wakuu katika hospitali hii wanasema kwamba huduma za leo zinapaniwa kusaidia wenyeji ambao wana maradhi ya viungo vya mwili.
And we felt that in our area in Kisii County, we have a shortage of this kind of specials because our people have to travel very far to seek intervention on their conditions like spinal issues and orthopedic issues.
And we are planning to do exchange programs with them, which we believe in future Kisii County will benefit a lot.
Wanasema kwamba ganga ganga ya mganga humwacha mgonjwa akiwa na matumaini, na hivyo basi ujio wa madaktari hawa unaashiria mwamko mpya haswa kwa wenyeji walioweza kukata tamaa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.